Vos FM.
Ubakaji na ulawiti. Mnajua kwamba mkoa wetu unaongoza kwa hizo kazi, lakini tunajua kwamba watendaji wa masuala hayo ni watoto wetu. Sisi ndio tumezaa hao watoto wa kiume. Hakuna mwanamke anayebaka, si ndio? Wanabaka kwenye vibakio vyao. Wale wengine wamesimama kule, wengine wapo nyuma yenu, wengine hao wapo, wengine wamekaa mbele hapo, wengine hao hapa mbele yangu hapo wananipiga picha. Kumbe ni jambo la kufurahisha, eh? Sio jambo la kuchekesha. Sisi ndio tumezaa hao wanaume, si ndio? Sisi ndio tumezaa hao watoto wa kiume. Hakuna mwanamume yoyote utakayepishana naye barabarani aliyevaa shati na suruali kama hajafundishwa na mama yake. Lakini bahati nzuri, kwa neema ambayo Mungu ametupa sisi kama wazazi, tumewazaa watoto wao wa kiume, tumewatunza vizuri marijali. Je, tumewafundisha urijali wao waende kubaka na kulawiti watoto? Au ndio toto baya lako? Hata kama alifai ndio la kwangu, sasa nitafanyaje? Watoto wetu wanabaka, wanalawiti, ndugu zetu wanabaka, wanalawiti, na sisi kama jamii tunaungana, tunakaa vikao vya kutafuta fedha vya kwenda kuwatoa jela waliokamatwa. Naogopa sisi kama jamii tunauza mashamba kwenda kuwatoa watoto wetu waliolawiti watoto wa wengine. Ukiuliza nini, uchungu wa mwana anaujua mzazi. Kuna mtoto anayetapikwa, kuna mama anatema mtoto wake kama kohozi. Kila mwanamke amezaa mtoto kwa uchungu. Ile siku tutaamua kuanza tofauti, ile siku tutaamua kufanya vitu tofauti, ndio siku tutakayookoa ardhi hii ya Manyara. Hakuna upendo mwingine kama upendo wa huruma. Mhurumie mwenzio, hata kama huwezi kumpa shilingi, hata kama huwezi kumwambia pole kwa mdomo, rohoni kwako muhurumie. Wanawake leo tunafurahia pamoja hapa, si ndio? Na kulia pia tulie pamoja. Usifurahie kilio cha mwanamke mwenzio. Kuna vidhambi vidogo vidogo vilivyofanywa na wazazi wetu vinatutesa si wengine mpaka leo. Kwa kuna dhambi ndogo ndogo utakazozifanya wewe zitatesa uzao wa tumbo lako.
Vos FM.